Nipende kutoa taarifa kwa hili ambalo limeleta taharuki. Ni kwamba tumepata taarifa kwamba vijana na watu wengine ambao wamejipanga pamoja, wametokea walikotokea kuandamana kuja ofisi ya ubalozi wa South Africa, na lengo wanalosema walikuwa wanafuatilia madai ya kuonyesha hisia wa Tanzania juu ya ndege ambayo imekamatwa South Africa. Sisi jeshi la polisi kama ilivyo ada haturuhusu maandamano. Haturuhusu maandamano na pia haturuhusu mtu kufanya bila anavyofikiria yeye. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa nilimwamuru OC Field Force, lakini kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala kwa ajili ya kuchukua hatua, kwanza kuzuia maandamano hayo, lakini pia kuwakamata wale ambao wameratibu na kuongoza maandamano hayo. Chochote ambacho wanataka kupeleka kwa umma, wanaweza wakaandika, wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini kupitia serikali tunafahamu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana walikuwa tayari South Africa kwa ajili ya kufuatilia hilo. Linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania wawe watulivu, wasubiri hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Hilo ambalo wamelionyesha kwa kuandamana halina baraka kwetu na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo niombe tu Watanzania tuendelee kuheshimu sheria hata pale ambapo tunaona kuna jambo limefanyika halitupendezi, lakini kufuata sheria za nchi katika kushughulikia jambo husika ni jambo la maana sana. Tukiacha haya yakaendelea, yanaweza yakatufikisha mahali ambapo si pazuri, lakini pia yanaweza yakatanish image ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.